Wananchi shehia ya Wambaa waishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kuwapatia elimu ya Tume ya Maadili ambayo itawasaidia katika kutatua changamoto zao. Wameyasema hayo mara baada ya kutembelewa na maafisa kutoka Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma huko Wambaa kwa Azani, ikiwa ni katika harakati za kupeleka elimu vijijini. Wamesema awali ilikuwa hawana uelewa wa Tume ya Maadili, lakini wanaishukuru tume kwa kuwapatia elimu hiyo.
Hili ni jambo ambalo ilikuwa hatunalo wala hatujui, kama ni malalamiko tukilalamikiana sisi kwa sisi tu hapa, lakini kuanzia sasa hivi tayari tumekushafahamu kwamba tutakapopata kiongozi atakayevunja maadili viongozi wa umma wote, wapi twende. Hili ni jambo moja la busara ambalo limeniweka mimi na wenzangu pahali pazuri.
Natoa wito kuwa wanapoliona jambo na wakataka kuliripoti wawe wawazi, wala wasiwe na uoga, kwa sababu lile jambo wenyewe ndilo lililokuwa latoa maelezo kwake kwa lile alilokwenda kulilalamikia. Wasiwe na uoga.
Kwa upande wake, afisa dhamana wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Abdalla Mohamed Mbaruk amesema lengo la tume ni kutoa taaluma na kukusanya taarifa za viongozi kwa wananchi ili ziweze kuchukuliwa hatua.
Lengo kuu la Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni kutoa taaluma kwa jamii na kukusanya taarifa za viongozi ambao wanaenda kinyume na maadili, ili na sisi kutoa taaluma kwa jamii ili waelewe nini Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, nini Tume ya Maadili ya Umma inafanya, jukumu lake, mipaka yake, na mwisho kutoa taarifa kwa jamii husika. Kwa sababu sisi taarifa zetu tunazokusanya hapa zinakwenda kwa mheshimiwa moja kwa moja, na hatuna upendeleo wa mtu yoyote, na tuna 100% ya kuficha siri ambazo zinatokezea.
Naye afisa usajili na uhakiki kutoka Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Suhaila Mohamed Idi amesema changamoto zilizopo zinaweza kutatuliwa kutokana na uelewa wa Tume ya Maadili kwa wananchi na kupelekea kupata viongozi bora.
Tumepata mafanikio makubwa kwa sababu kweli ilikuwa tume huku haijulikani kabisa, yaani wananchi ni wachache mno wanaoitambua hii tume ya maadili, lakini kuja kwetu huku na kuwafikia na kuwapa elimu hii ya tume ya maadili ya viongozi wa umma, basi tunaamini tutaibua changamoto nyingi kupitia kwa hawa wananchi, kwa viongozi wao.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.